Gani mpendwa mtazamaji wa Kaja TV, ni matumaini yetu kwamba unaendelea vizuri. Hili ni kongamano la wanawake watumishi wa Kristo WWK kutoka katika kanisa la Tanzania Assemblies of God sehemu ya Tegeta A ambalo limefanyika leo Juni 26, 2024. Kongamano hili linafanyika kwa muda wa siku 3 na litatamatika tarehe 28 mwezi huu wa sita 2024, kwa maana ya siku ya Jumamosi. Kongamano hili limefanyika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Benako lililoko eneo la Salasala jijini Dar es Salaam. Kongamano hili limetanguliwa na maandamano mafupi ambayo yameanzia katika eneo la kanisa hilo yakaelekea kanisani hapo TAG Benako, maandamano ambayo yameongozwa na mkurugenzi wa WWK sehemu ya Tegeta A Rebecca Mkuchu, ambapo yamepokelewa na mwangalizi wa sehemu hiyo ya Tegeta A Mchungaji Mchau. Pamoja na mambo mengine, wanawake wamepata nafasi ya kufundishwa masomo mbalimbali, lengo likiwa ni kuwaongezea maarifa ya kiungu na maarifa ya kijamii ili waweze kumtumikia Mungu kwa ufanisi zaidi na kuleta matokeo makubwa, ikizingatiwa kwamba wanawake wanaomtumikia Mungu ni jeshi kubwa. Mimi naitwa Azizi Mlangwa na sisi Kaja TV tulifanikiwa kuwepo katika kongamano hilo, na hapa tunakuletea sehemu ya matukio ambayo yamejili katika kongamano hilo kubwa ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa na mwitikio mkubwa kutoka kwa wanawake hao wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God sehemu ya Tegeta A. Karibu sana, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojiri kila siku kutokea katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Tanzania.
Salama, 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 tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama. Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu. Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu.
Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 5 mstari wa 17. Mstari wa 15. Samahani, mstari wa 15. Paulo kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15 anasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Lakini mstari wa 16 anasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Jamani, Bwana asifiwe. Zamani hizi za nini jamani? Ni za uovu. Lakini mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nini? Ya Bwana. Tuko hapa asubuhi ya leo kwa sababu tunataka kujua mapenzi ya Bwana, anataka tufanye nini ili iwe nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anataka tufanye nini ili iwe nini? Kukaa hapa si kama hakuna kazi. Haleluya. Kukaa hapa si kama hatuna nini? Hatuna kazi. Tuna kazi zinazotupatia kipato, zinatufanya kuishi hapa duniani. Watoto wetu wale tunaokaa nao hawana imani kama sisi, lakini kwa sababu ya kutafuta mapenzi ya Bwana ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Mungu. Ndio maana tuko hapa. Bwana anataka nini? Wewe si umeokoka? Bwana asifiwe. Wewe si umeokoka? Na kama umeokoka, unataka huyo Yesu aliyekuokoa anataka nini? Kwenye agizo kuu anasemaje kwenye agizo kuu? Basi nendeni wapi? Mkafanye nini? Mkahubiri Injili. Sasa ile Injili inatakiwa iongozwe na hekima ya kimungu ambayo iko ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hujaambiwa uende ukavae vilegezo, hujaambiwa uende ukakae vilabuni na wao. Unajua hata zamani mimi nilikuwa na kile kiherehere. Nilikuwa na kiherehere cha kuhubiri Injili. Siku moja karibu anitoboe jicho. Kwa nahubiri kule Iringa, kule Tanangozi kule, najifanya kwamba napeleka Injili vilabuni. Tunakunywa, wanakunywa huko, alafu wananiangalia hivi. Wanakuja wanampigia hapo, mlevi ananunuliwa hapo, amesema mjinga wewe. Anapitisha kutoka anafanya hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kulikuwa na namna nyingine ambayo ingeweza kufanya wale waweze kusikia Injili na waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa tusiwe wajinga, tufahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa tuwalete watu kwa Yesu kwa kutumia uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaa hapa tunafundishana mbinu na kanuni. Amen. Tunafundishana mbinu na kanuni za kumzalia Mungu nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi wetu, mkurugenzi anapoweka makongamano kama haya, Bwana asifiwe sana, analo kusudi kutufundisha. Amen. Tufundishane, tuelewe, tusiwe wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mjue hakuna mahali pengine chini ya jua ambapo pana manufaa kama kukaa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Tuko hapa tunajifunza neno la Mungu. Mkurugenzi amefanya vizuri na walimu wazuri wanatufundisha neno la Mungu. Kulielewa neno la Mungu linaingia moyoni, na likiingia moyoni unafanya kazi yako vizuri, kwa sababu ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Uliweke neno la Mungu moyoni ili usije ukatenda nini? Ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua pale kwenye Zaburi 119 na mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka.
Kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Martha amekaa miguuni pa Yesu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alikuwa anajifunza mapenzi ya Mungu. Amen. Ndio maana alikaa miguuni pa Yesu. Na jibu lilotoka pale, Yesu anamwambia Mariamu kwamba huyu amechagua fungu jema. Mwambie mwenzio, guse, mwambie umechagua fungu jema kuja hapa leo. Amen. Nami nafungua kongamano hili sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mazuri kwa baba yetu mwangalizi. Bado sijasikia makofi mazuri kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Asante baba yetu mwangalizi kwa neno lako zuri ambalo umetupatia tena asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
WWK na moto wa uamsho. Jamani, kama sijakutaja jina lako, najua hapa kuna watoto wangu wengi, marafiki zangu wengi, akina Elefia Magesa hapo, wewe jisikie vizuri. Nikishuka hapa tutasalimiana vizuri, tutakumbatiana, tutakumbushana tulipokuwa tunalala chini, tunalia tukiwa Mbezi Bagamoyo. Leo tuna section 9, tunamtukuza Mungu wetu. Mwanamke wa WWK na moto wa uamsho. Fungua pamoja nami Nyakati wa Kwanza 16:11. Nyakati wa Kwanza mstari wa mlango wa 16 mstari wa 11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 inarudia maneno yale yale, mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Twende kwa Habakuki. Kuna mistari mingi sana ya uamsho, lakini nimechukua hii mitatu tu. Habakuki mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Kwenye semina hii tutajifunza maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza la leo tunajifunza yaliyomo ndani ya moto wa uamsho. Wakati mwingine tunasema tu miaka 13 moto wa uamsho, pamoja na Bwana tutatenda makuu. Sasa tunataka leo tutembee kidogo tuone ndani ya moto wa uamsho. Sasa nimetoka haraka, nimesahau kitabu changu cha mpango mkakati, maana mimi hata nikiwa nyumbani huwa niko ofisini tu. Simu zilizidi nyingi, nilipoona muda umekaribia nikachomoka, lakini nina zana zote. Tutajifunza yaliyomo kwenye moto wa uamsho. Tungekuwa Wachaga tungesema tunaenda kujifunza the content ya mpango mkakati, yaliyomo ndani ya mpango mkakati. Na mkurugenzi, huwezi kuongoza WWK bila mpango mkakati. You will never succeed, my dear.
Mpango mkakati ndiyo dira yetu sisi wanawake ambao tuko chini ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Unatakiwa uwe na Biblia. Katiba najua sio mchungaji, kwa hiyo huna, ila ni mke wa mchungaji, huwa unaionaona katiba ya TAG. Takiwa uwe na mpango mkakati, uwe na mwongozo wa idara. Hatuongozaji kutoka kichwani. Sasa mimi nina summary, nina muhtasari wa mpango mkakati, na hii nataka itolewe photocopy, kila mwanamke awe nayo. Mwisho wa somo hili tutajiweka wakfu kupitia wanawake. Tuna mchango mkubwa sana wa kuleta uamsho kwenye kanisa letu la nchi. Sisi tukishindwa kuelewa maono ya kanisa, kutembea na wingu la kanisa, kutembea na macho ya kanisa, kutembea na kilichopo kwenye kanisa, hatutafanikiwa. Niwaambie wanawake, na ninavyojua mimi Mama Mwanyonga, WWK ya leo sio ile original tuliyokuwa nayo mama, hiyo naitambua wazi. Kwa nauliza Bagamoyo, nikawauliza nikamwambia, kwenye ratiba zenu, kwenye mipango kazi yenu ya kanisa la mahali pamoja, naomba mniambie, kila kanisa limepanga kuleta watu wangapi kwa Yesu mwaka huu? Kila wote. Kanisa moja tu likasema sisi tumejipanga kuleta watu watano kwa mwaka. Mwangalizi, watu watano kwa mwaka. Halafu wanawake wako 22. Hapo kila mmoja analeta mtu gani? Nikamwambia kwa hiyo kila mmoja analeta robo. Ni kwa nini WWK leo haitembei na wingu la kanisa la nchi? Tuseme ukweli, tupone wanawake. Hatuko kupambana, tuko kujifunza tukafanya kazi ya Mungu. Kwanza kabisa, idadi ya wanawake kwenye kanisa la nchi ni kubwa kuliko wanaume. Mwangalizi, uongo kweli? Na naomba msitoke mpaka nimalize kufundisha, ili akienda kusema mtu uongo, nyie ndio mtakuwa wa kwanza kuwa mashahidi. Sasa mimi mwalimu wa chuo cha Biblia, sidhani kama nitawafundisha heresi, si ndio? Sasa idadi ya wanawake ndani ya kanisa ni kubwa kuliko ya wanaume. Mama Shirini, nani idadi kubwa kanisani kwako wako? Wanawake. Kanisa gani ambalo wanaume ni wengi kuliko wanawake? Wanyoshe mkono. Wamesema mwanaume vuna mwanaume, bado hawajafikia kuzidi idadi ya wanawake. Kwa hiyo sisi kama wanawake ambao ni wengi ndani ya kanisa tunatakiwa kufahamu uamsho na kuamka ili tuweze kusababisha uamsho ndani ya makanisa yetu. Sasa hivi kulingana na taarifa nachukua za Januari, za mwezi wa 6 bado tutazipata mwezi wa 7, lakini kwa Januari peke yake TAG ilikuwa na washirika 1,903,741. Sasa hivi tuko kwenye milioni 2, nafikiri tumekaribia. Lakini katika watu hao watoto wako 856,683, na katika idadi hii watoto wa kike wako 475,935. Kwa ni wengi kuliko watoto wa kiume ambao wako 300,000.
Wanaume kwenye kanisa letu. Kuna kitu kitaenda. Na niwaambie tu kwa taarifa yenu, mama yangu Mwanyonga yuko hapa. Mambo yote mazuri ndani ya kanisa yameanzia na WWK, ikiwepo ya kuwajengea wachungaji nyumba. Mama, uongo kweli? Mungu anatuamini. Kwa hiyo kwa kupitia mambo mazuri ya WWK tunaweza tukakaa kwenye nafasi yetu tukasababisha uamsho katika kanisa letu kutokana na idadi tuliyonayo. Wanawake tuko 685,347 kati ya 900,000. Kwa hiyo basi tusipoelewa nafasi yetu katika kuleta uamsho, kanisa halitakwenda mbele, maana sisi tupo wengi kuliko wanaume. Tuna nafasi kubwa. Ni lazima tunaposema uamsho uelewe kilichopo kwenye uamsho, kuna nini, tutaendelea kule mbele. Namba 2, maono ya WWK yanaendana na mpango mkakati wa moto wa uamsho wa miaka 13. Maono mwenye kitabu cha na hicho pia nimekisahau, lakini nimenukuu. Mwenye nacho si ni ukurasa wa kwanza, si wa pili, lakini nimenukuu. Maono ya WWK yanasema hivi: kuwa na wanawake katika kanisa la TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza Injili na kutengeneza Injili, ambao lengo lao ni kuboresha maisha yao na ya jamii inayowazunguka kwa kuzingatia kanuni za kibibilia.
Huyu mama huyu jamani, mama mshauri, acha kabisa, amekaa penyewe. Mama yetu ninakupenda mno, asante. Mara nyingi nikitingwa huwa na mama, nafanyaje? Mama nafanyaje? Mama anakuwa mwepesi kunijibu. Katibu wangu mzuri wa Tegeta yeye. Jamani, si mmeiona ile ripoti ya leo? Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Haleluya. Aha, tunamalizia. Mtunza hazina, tunakukaribisha. Karibu kwenye utumishi. Tunakupenda. I love you. Karibu sana. Amen. Amina. Mbarikiwe.
Yuko kibibilia anawatambulisha kwanza wenzake. Amen.
Mungu awabariki. Asante. Ay, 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 ay. Oh, jamani, jamani. Utukufu kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.